Bila shaka mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba tunarejea hapa studioni na mjadala komavu hasa kuhusiana na jinsi ya kuanzisha biashara ndogo na ni maswala yepi ambayo yanahitajika hasa kipindi hiki ambapo swala la ukosefu wa ajira imekuwa ni kizungumkuti kikubwa hasa kwa vijana wengi nchini, na tayari wageni wameshafika hapa studioni. Ambaye ameketi karibu nami hapa anafahamika kama Tinega Damsen ambaye ni mwenyekiti Gikomba Traders Association. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Nashukuru sana kwa mwaliko wako, na Mwenyezi Mungu anasaidia, japo ni changamoto za hapa na pale.
Uko mzima? Naam, na upande wa pili kule tunaye CPA Dennis Mutitu ambaye ni mwanachama ICPAK ICPAK na pia ni mtaalam wa ushuru na uchumi. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Nashukuru sana.
Naam, nikianza nawe manake wewe unaangazia sana sana maswala ya fedha na maswala ya ushuru pamoja na uchumi. Kwa sasa vijana wengi wanajitosa katika zile biashara ndogo ndogo ambazo wanaziita ni side hustle. Mtu anawezaje akatambua biashara ndogo ambayo inatumia capital kidogo? Na je, watu wengi hujitayarisha kwa realities ambazo inaweza ikatokea?
Tukianza hapo, kuna kitu moja mwanabiashara anafaa kujua.
Naam.
Hizi biashara dogo dogo ndivyo tu ziko na risk kubwa. Unapata umeanza biashara kidogo, hakuna mtu anaweza kupatia kitu kama insurance. Tukiangazia hawa watu wanaanza anza, kuna zile formalities unafaa kuanza nazo. Mimi nataka kuanza ka biashara, nataka kuanza biashara ya kusema, tupane mfano, nataka kuanza biashara ya kuuza viatu. Kuna wale sasa, kuna zile rules serikali imeweka. Kama saa hii ukitaka kuuza hizi viatu, ukiuzia mtu kama ni kampuni, kuna kitu atakuitisha inaitwa eTIMS receipt ama ETR receipt. So inakuwa gumu kwa huyu mtu wa chini kuuza, hata kama ni kwa kampuni ama ni kwa mtu binafsi anataka kuwa anapunguza taxi zake. So tukiangazia hiyo maneno ya huyu mtu mdogo, kuna zile anafaa kuangalia vitu mingi. Mimi hapa kesho nitakuwa kama nimesema leo nimeuza hii kiatu, jinsi ya kusave. Kama sahii watu wanaweza save kwa simu, kuna mtu anaenda anafungua ka account kwa bank, anaanza kusave. So tukiendelea hivyo unapata huyu mtu ameanza kidogo, but mwishowe anakuwa na duka kubwa. So ile tu
Tuseme mtu ana kijana ambaye anataka kuanzisha tuseme biashara kama ya kuuza mayai ama kuuza smoky, kwa sababu hiyo ndio common sana. How do you identify a small business?
Small business huwa una identify kulingana na capital.
Oh, kulingana na capital.
So utaangalia ile kama ile kitu amebeba, ndio nakwambia kama ni huyu mtu umesema vizuri, mtu wa smoky. Smoky unaangalia stock yake. Stock yake ndio anauza. Tukienda pale gine unaangalia mpaka ile kitu amebeba, kama ni hiyo katroli, unaivalue, unasema hii ni kama 5,000. So ukiangalia tu kulingana tu mtu ukimwangalia tu na mpaka stock yake, unaweza value biashara yake kulingana na hizo assets na hiyo stock. So kama ni stocks na asset, unaweza sema hii biashara yake kweli hii ni dogo. Huyu mwingine biashara yake hii si dogo, hii ni biashara kubwa kulingana na zile hata vile vitu amestock. Yeah. Naam.
Na umetaja swala la capital. Watu wengi ambao wanajitosa katika biashara ndogo. Hapo awali ulikuwa umesema kwamba biashara ndogo ndo ina big risk.
Ndio. Naam.
Watu wengi hujitayarisha kweli kwa realities ambazo huenda ikatokea.
Ndio nasema hapa inakuwaga ni sasa hiyo advice. Unapata kwa hii tuseme leo umeuza hizo smoky, faida yako ni shilingi 400, tunapeana mfano shilingi 400, lakini unapata hii shilingi 400 huwezi hata save hiyo 200, ama unataka kutumia yote, ndio kesho na wewe unasema kesho bado itajitegemea. So ni ile cash ya saving. Kama ulikuwa unatumia tuseme tupatiane hii gari za usafirishaji kama transport, unaweza kuwa tunasema hapa nilikuwa natumia shilingi 100 nikitoka kazi saa 2. So unaweza extend kidogo nitoke saa 3 niweze kulipa shilingi 50. So hiyo cash of saving ama kureduce zile expenses, ndio tunafaa hata huyu mtu wa chini aanze kujua. Ni lazima ujue kuna kesho. Na sasa hiyo reality ya kukuhit, unaweza sikia, unaweza sema mimi nimejitayarisha hivi, hata kama hii biashara yangu leo watu hata nilikuwa nime save kwa hizo siku kadhaa, ninunue stock bado niendeleze. Naam.
Umetaja swala mzuri sana kuhusiana na swala la culture of saving.
Mwanabiashara anafaa kuzingatia nini? Tuseme labda mimi sina biashara kwa sasa, nataka kuanzisha biashara, nataka nikuwe na save kwa siku shilingi 100.
Namna.
Nafaa kuzingatia nini ndiposa nianzishe hili biashara?
Kuna kitu moja tulisema una reduce kinaitwa expenses.
No expenses.
Expenses zako lazima ukae chini useme kama mimi natumia kwa transport, natumia shilingi 100 kulingana na hii masaa. Hata ukiangalia transport ya Kenya, masaa ndio husema hudetermine bei. Kama unasema unakujaga kazi saa 1 na saa 1 nauli ni tuseme tupane mfano ni 150, but lakini ukiingia kama 6 unapata nauli nayo ni shilingi 100. Unaingia kwa hiyo masaa juu hakuna kitu unapoteza. Ukiangalia hizo mahali unakula chakula, tuseme unakula chakula ya 100, unapata kuna mahali unakula chakula ya 50. So hiyo ni culture of saving. Una reduce your expenses ndio ubaki na ile kitu utawekeza.
Utawekeza.
Yeah.
Na hilo ndo swala ambalo watu wengi wana miss sana. Tinega Damsel, wewe ni mwanabiashara na pia ni mwenyekiti Gikomba Traders Association. Labda utupe mtazamo wako kuhusiana na hili swala, na wewe ulianza namna gani?
Okay, naomba ni kwanza kidogo nirudi nyuma tu kwenye maswali ambayo kwamba umemuuliza ndugu yangu.
Naam.
Wafanyabiashara wadogo ambao wanaitwa wajasiriamali. Biashara wanazokuwa wanafanya kwamba utagunduaje kwamba hii ni biashara ndogo? Namba moja, biashara ndogo inabaki kuwa na mtaji mdogo. Na mtaji unatokana na nini? Mtaji unaweza ukatokana na labda ametumia nguvu yake, ameingia sokoni au pale pale nyumbani akambebea mtu mzigo, akapeleka sehemu fulani akapata shilingi 100 akazichanga zikafika 1000. Kwa sababu ile kazi amegundua ni ngumu, akaamua kununua karanga, akazikaanga, akatafuta ndoo ya shilingi 200 ile ambayo transparent, akaweka zile karanga na kijiko, akaanza kuzungusha. Katika ile faida yake akapata faida ya shilingi 300. Kwa hiyo ametumia shilingi 1000 akapata shilingi 300.
300.
Lakini hii 300 huyu mtu kulingana na ndugu yangu anasema lazima wawe Wakenya wajifunze kuwa na culture ya kusave. Huyu bwana ameamka saa asubuhi saa 12, amechukua karanga sokoni, ameziosha, ameziweka chumvi, amezifanyia kila kitu zikawa karanga. Ameingia sokoni kuzitembeza. Baada ya kuzitembeza faida yake ni shilingi 300. Hajala mchana. Anahitaji kulipa kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba ambayo ni hela ndogo zaidi ni shilingi 3,500 kwa wakati huu kulingana na hali ya uchumi. Kwa hiyo huyu bwana akiweza kusave shilingi 100 mwisho wa mwezi anakuwa na shilingi 300. Yaani ni sawa samani 3,000. Akijitahidi asave shilingi 150 anakuwa na shilingi 4,500. Anatoa kodi. Inamaanisha kiatu anachokitembelea, nguo anazovaa, sabuni, sijui pauko pakawa, tayari inakuwa ni mtihani kwake. Unakuja unakutana na serikali ya mji ambao wanaitwa City County, wanakuwa wanakudai, wanamdai huyu bwana kuzungusha hizi karanga kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu, wanachukua kitu kinaitwa cess ambayo anastahili kulipia. Astaghfirullah alazim. Yaani hizi serikali bwana, Mungu tu ndiye anazijua. Shilingi mia ngapi?
200.
200. Akilia sana kwa yule ofisa ambaye amekutana naye, ampe shilingi 100. Kwa hiyo kwenye hesabu yake ya faida yabakisha na shilingi ngapi? Yule ofisa wa serikali ambaye ameandikiwa kuchukua hii cess amejifanya kufumba macho, akachukua shilingi 100 yake, achukue na 100 ya yule mwingine, aziunganishe, aziwakilishe kwenye serikali kwamba ni mtu mmoja amefanya nini, kwa ajili ya kusaidia huyu asitoke barabarani na yeye kazi kibarua kisiote nyasi kwa sababu hajafikisha target, because they collect with the target. Kwa hiyo dakika ya mwisho unakuja kumwambia huyu mtu hana tabia ya kusave. Ana save nini wakati hata yeye ya kusave hana?
Ana.
Huko tumeondoka.
Ukiingia kwenye biashara nyingine ambayo kwamba labda inahitaji leseni. Leseni ni ya chini kabisa kulingana na baraza la mji, wanahitaji shilingi 4,000. Ukikuja kuchukua leseni utakuwa na sehemu au chumba cha kufanyia biashara. Chumba cha chini zaidi kinalipa shilingi 10,000. Huyu mtu ametoka shuleni, ameenda, akienda kuapply loan anahitaji kuwa na account ambayo imeoperate kwenye benki kwa muda fulani, anahitaji kuwa, ukienda kwenye nyaraka za serikali ama kwenye policy za serikali labda youth fund, ukienda unaambiwa hamna hela. Yani mazingira ya vijana kufanya kazi kwanza ni mtihani. Mazingira ya kina mama kuweza kuimudu hii biashara ndogo ndogo pia ishakuwa ni tizi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ambao kwamba tuko katika biashara kwa muda mrefu, wale huwa tunawatengenezea mazingira ya kuwaajiri. Ukishamwajiri baada ya muda fulani unamuonesha sehemu kwamba bwana, kuanzia sasa hivi wewe jitegemee na hapa. Ndio ukiingia Gikomba utakuta kuna tutoroli twingi twingi, sehemu zote zimebana. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwawezesha wale ambao kwamba kuanza biashara inakuwa ni ngumu. Lakini huku nje sasa generally kwa Kenya hii unamkuta mtu ameanza na biashara, umempa shilingi 10,000. 10,000 huwezi kufanya biashara hata dakika moja. Haiwezi. Atachukua toroli ya mayai. Mwisho wa siku akizunguka kanjo ataichukua ile toroli ataitupa kwenye gari. Yeye mwenyewe atamtupa kwenye gari. Faini ya kwenda pale City Hall kutoka ni ile saving ambayo ameifanya labda wiki mbili. Toroli ishapelekwa inaitwa ni Dagoretti. Anahitaji kununua troli nyingine. Na akiipata ile ishavunjika kioo. Kwa hiyo hizi biashara ndogo ndogo zina changamoto.
Zina changamoto.
Upatikanaji wa hizi senti za kuanzisha biashara ni mtihani. Kwa hiyo nafikiri lipi lifanyike tutalizungumzia hapo mbele.
Baadaye. Dennis Mutitu, kuna hili swala ambalo Tinega amesema hapa kwamba kuna stakabadhi kadha wa kadha ambazo zinahitajika katika kuanzisha biashara ndogo. Wewe kama mwanachama wa ICPAK na mtaalam kuhusiana na swala la ushuru, advice yako kwa kijana ambaye anataka kuanzisha biashara na mtaji mdogo kama ule wa shilingi 10,000 ni upi? Na hebu tupeleke katika mchakato mzima wa kuanzisha biashara, ni document zipi ambazo zinahitajika kwa sasa?
Naam. So, tukirudi hapo nyuma, ndugu yangu kuna kitu moja amesema. Kuna ile advice ama ile problem imekuwa na hawa vijana. Tukianza kitu moja, kuna vitu amesema license. Kuna mtu atasema mimi kuliko nisumbuane na Kanjo, akikuja nimpatie shilingi 100, shilingi 200, kama tu alivyosema, anachukua tu hiyo license ya 4,000. Anashika bado hiyo license, anaenda nayo kwa bank. Alafu anachukua kitu kingine inaitwa, si hiyo time hiyo ukifungua account lazima ukuwe na kitu inaitwa ID. ID card, hiyo ni kitambulisho. Na kuna kitu inaitwa KRA pin. KRA pin ni unaenda ni dakika moja tu hata hapo kwa cyber ama ujifanyie na simu. Anaenda anafungua account. Anawaambia mimi niko na haka ka biashara, lakini wanamwambia lazima tuone hii account yako ina transact. Huyu mtu anashika hizi shilingi, anashika shilingi kama hiyo 500 ameuza, anaweka kwa hiyo bank. Jioni ana transact bado anatoa, anaweka akitoa. Ndio unasikiaga watu wakisema anajaribu kukuza hii account yake. Hata kwa ile bank wao wanasema tumeona hata kwa hizi ukisave hii mia, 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 kwa hii wiki moja tunaona uko na hii pesa. Unajaribu kutransact nayo sana mpaka ile siku unawaambia hata nyinyi nishikilieni, hata kama ni loan ya 3,000, hata kama ni loan ya 2,000, na unaendelea kulipa. Watu, kila mtu huanza mahali. Tukitoka hapo, ukienda biashara inaenda as it grows, unaenda ukianza kufanya kitu tunaitaka inaitwa compliance. Kuna hii vitu moja na watu wanaogopa sana, hiyo tumesema mambo ya KRA. Juu KRA itakuja iseme nimeona biashara yako, na kuna mahali inasemaga kama biashara yako iko below 24,000, hiyo nasema 288,000, hufai kulipa kodi. Ama kama una earn below 24,000 hufai kulipa tax. So unaenda tu as you grow ndio unaenda ukirejesha hizo obligation. Unasema kutoka hii ukipata nini, ukipata pesa, sales zako zimepita from 1 million kwenda juu, kuna ile obligation unaweza weka inaitwa kama turnover tax, inakuwa 1.5% of the sales. Then ukiwa tu hapo unataka kuuza, kama saa hii kuna ile laws zimewekwa. Ukitaka ku supply kitu, hata kama tuseme ni kwa hii TV, lazima ulete kitu inaitwa eTIMS receipt. Juu hiyo ni kitu ni sheria imekuwa part.
Umeguzia swali nzuri kama unataka kusupply kitu. Tuseme kwa mfano kuna kijana ambaye anataka kuanzisha kampuni, tuseme ni ya kuuza electronics, vitu kama hivyo, na anataka kusupply.
Yes.
Hebu tuelezee kuhusiana na hili swala la sole proprietorship, na pia utuelezee swala la partnership na swala la kuhusiana na gani nyingine hapa. Hizo mbili tu kwanza.
Tukirudi hapo kuna kitu inaitwa sole proprietor. Sole proprietor ni mimi. Na naweza fungua biashara tuseme niite Dennis,
Wewe mwenyewe.
Enterprise.
tuseme tu Dennis Enterprise.
Dennis Enterprise.
Tupeane example. Nikifungua Dennis Enterprise ni mimi sole proprietor. Nimefungua nikiwa Dennis, nimesema mimi ni kivyangu, naenda tu nafungua account, ni mimi tu naweza ku transact kwa hiyo biashara. Kwa hii wakati unasema umefungua sole proprietor, the liabilities zote, tuseme umeenda umefanya makosa mahali, kama ni auction inua ina kukujia, kama ni noda inasema, tunasema haiko separate legal entity. Kuna tunakitumia kwa kimombo unasema it's not a separate legal entity. Sio kama sasa hiyo mnasema inaitwa limited company. Limited company ni a separate legal entity, iko na pin yake, iko na account yake, wewe sasa ni tu ni director. So hii sole proprietor ni wewe kivyako. So risk, kama ni risk yote inakuwa huko nje inakuangukia. Na kuregister sole proprietor ni shilingi 850. Kuregister hii kampuni nayo kampuni ni 10,650. So kwa ile mtu wa kidogo anaanza mahali, unaanza na hii business name. Nimesema mimi nataka kuwa nauza hii electronics, naanza nikiwa sole proprietor. As I grow ndio naangalia turnover yangu, naweza convert hii sole proprietor Dennis Enterprise niite Dennis Enterprises Limited, juu lazima itakuwa na jina limited. Nimeienda nimeipeleka ikue what you call a limited company, ikue a separate legal entity. Sasa mimi ni director. Hivyo ndivyo nasema usianze juu, anza hapa chini.
Anza chini.
Nimesema nimeanza na kabiashara ka business name, nimekuja nimechukua ka items, nimeanza kuwa na supply kama ni hiyo charger nimeleta huku TV47, nimetoa hiyo items, nimelipwa, naenda na save, naenda na leta tena, naenda na save. Unaanza hapo. So ikifika mahali unaona hii pesa sasa naweza anza kaka ikuwe tu sasa nikuwe limited company, unaenda unaiconvert, itakuwa conversion. Na sasa unaongeza sasa jina limited.
Conversion.
Unaanza sasa na kufanya ikiwa a separate legal entity. Unaanza sasa kuja ni approach ndugu yangu nimwambie niko na hii kampuni, si nakuuzia shares kwa hii kampuni, ikia kampuni ikuwe kubwa. Hivyo ndivyo watu, kuna mtu anaanza ikiwa peke yake, wanaenda huko inaanza kuwa sasa a limited company ama partnership inakuwa kitu kubwa. So kuanza ni uanze tu polepole, inaenda tu as biashara inaenda ikisoka, ndio unaenda uki expand. Yeah.
Nitakuwa narejea na swali. Tinega Damsel, sijui mchango wako ni upi kuhusiana na hilo swala.
Unajua ukiweka haya maneno katika muktadha ambao kwamba anauleta, unaweza ukasema kwamba ni kitu chepesi sana. Lakini kiuhalisia tulikuwepo anapopazungumzia. Kiuhalisia ni vigumu, ni sawa na kupasua mwamba kupata maji. Unajua hapa nje vijana wengi sana wanajituma, akina mama, akina baba wanajituma vizuri sana. Lakini ukifikia kuanza kufanya hii process unahitaji kutumia senti. Kwa mfano mnazungumzia swala la electronics. Electronics, ukishaanza kuwa na biashara ya kufanya electronics, wewe sio mfanya biashara mdogo. Tusisumbuane. Wewe uko katika level tofauti ambayo kwamba unaweza ukamanuva. Lakini Kwenye mtazamo wa biashara ndogo ndogo, nafikiri amezungumzia kwamba serikali imeweka biashara ambayo kwamba ipo chini ya shilingi 200,000. Naomba kumbukumbu zako.
Chini ya kutoka milioni 1 kwenda chini na kutoka milioni 1 kwenda juu
You see, huyo sio afanye biashara ndogo. That's a very big amount.
kwa mwaka.
Mtu anayepata shilingi 24,000 sio mshahara mdogo. Kuna watu ambao kwamba wanafanya kazi kwa siku wanalipwa shilingi 200 siku nzima.
Lakini alikuwa ameelezea jinsi ya kuanza kama sole proprietor.
Ndio unakuja hapo.
Wewe ndio mwenye biashara.
Ndio uweze kuja kuwa sole proprietor, lazima utoke sehemu. Huwezi, hata mtoto anazaliwa kupitia process. Sawa? Hii capital ambayo kwamba unahitaji kuichanga imetoka wapi? Umenielewa? Maana huwezi kuamka tu useme mimi leo naenda kusajili kampuni shilingi 850, naingia kwenye cyber unatumia labda 1000 na hapana, lazima kuna sehemu unaanzia. Either uliajiriwa au ulikutana na ndugu yangu akakupatia shilingi 5,000 kaanzishe biashara. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna sehemu inaanzia. Sehemu ambako kwamba inaweza ika sound sense kidogo, labda ulianza kwenye kuajiriwa ndio uje ukusanye hii senti ifikie sehemu fulani. Tunazungumzia ugumu wa kuanzisha biashara
Wewe umekuwepo katika biashara kwa kipindi cha muda mrefu.
zaidi ya miaka 20 na.
Kumaanisha kwamba biashara yako imekuwa zaidi na zaidi, umeanguka, umeamka, umeanguka, umeamka. Ni skills gani ama ujuzi ambao kila mwanabiashara anafaa kuwa nayo? Nini kilikuwezesha wewe?
Namba moja, labda niwapatie tu mfumo ambao kwamba mimi niliingia nao. Mimi nilianza biashara nikiwa mdogo. Na kabla sijaanza biashara nilikuwa Kikombani nikiokota magunia. Nikienda kuuza gunia moja ilikuwa inauzwa senti 50. Nikatoka kuokota gunia nikaanza kuokota waya hizi zinazofunga bells. Nikazichanga. Mimi nafikiri kuwapa tu taarifa fupi, nimezaliwa Majengo. Kwa hiyo maisha ambayo kwamba nimekuwa nayo ilikuwa ni my background ambayo kwamba ni finyu kidogo, ila namshukuru Mungu tulikuwa tunajaliwa kula mlo mmoja. Na katika ile hali soko hipo miguuni. Kwa hiyo nikajitahidi kwenda shuleni, ni mtihani hapa kule hapa kule, nikaanza kujishughulisha ndani ya ile soko. Naenda kumwagia uchafu watu mule sokoni, naenda kufanya 1 2 3. Nilianza biashara yangu na shilingi 20 ya noti. Na wakati huo nilikuwa nanunua mashati na yauzia kwenye vidole hivi. Nilikuwa napanga hapa 1 2 3 4, nazungusha sokoni, nikikutana na mteja nauza, nikazichanga. Mungu akanijalia nikatoka katika ile sehemu, nikapata kaji sehemu kidogo nikajibana. Kwa hiyo nimeenda nikikua, ile discipline ambayo kwamba nilikuwa nayo ndiyo imenisaidia kwamba sikuingia katika sehemu ya kwenda kutumia pesa katika sherehe.
Ndio imekusaidia.
Nilikuwa na hiyo discipline ya kwamba nahitaji kuachieve kitu fulani, nahitaji kuwa na kibanda changu.
Kitu fulani. Naam.
Na baada ya kupata kibanda nahitaji kuwa na duka langu.
Naam.
Baada ya kupata duka nahitaji kuwa na, kwa sasa ule uchu wa kuongezeka ukaja ukafutwa na moto.
Naam, shikilia tu hapo. Wacha tuchukue mapumziko mafupi kisha tunarejea na mjadala huu ambao tunaendeleza hapa studioni. Kwa hivyo mtazamaji, usikose kuendelea nasi.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako. Hamna pesa.
I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me.
Nitumie ni line.
Huko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
Zi.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini keroma ikakuwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Ooh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a store.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi hapa studioni tukiangazia swala la kuimarisha biashara ndogo ama kutunza biashara ndogo. Nikirejea kwako Dennis Mutitu, kuhusiana na hili swala la umuhimu wa kuwa na business plan ni gani hasa?
Tukirudi hapo mambo ya business plan ni ile una plan ama unaweka ile mchakato ya kusema hii ni biashara yangu, nafaa kuwa na ni ile mpangilio. Naona nasikia mtu amesema mimi nataka business plan kuoneshana kwa hii biashara yangu matumizi ni hii, niko nategemea kupata hii profit, nitaka projections. Kwa hiyo plan unakuwa umeweka mpaka hizo projection, unasema kwa hii mimi nikifika hii mwezi nataka nikuwe na hii pesa. Nikifika hii wakati nataka nikuwe mahali fulani. Lazima ukikaa chini useme kwa hii biashara yangu mimi nimeanza na troli moja, nataka in the next 1 week nikuwe na troli ingine, in the next 1 week nikuwe nimeongeza stock ingine. So wakati mtu anaanza biashara anakuwaga na ile matumaini mingi sana. Na tukirejea kwa ndugu yangu amesema kuna ile mtu anasema mimi nimeanza hapa, nikianza hapa naenda unasema mimi niko na hii, niko nauza hivi. Tulikuwa napeana hii example ya smoky. Tukisema hizo smoky umeanza na moja.
Kwa biashara kama ya smoky, kukatize kidogo. Kuna umuhimu wa mtu kuona na hili swala la record keeping na kuangalia M-Pesa statement na vitu kama hivyo kwa biashara kama ya smoky.
Biashara yote lazima ukuwe na record. Record hata kama ni biashara kidogo namna gani. Lazima ukikaa chini useme mimi leo nimeuza Sales.
lazima uandike chini.
Naitagwa sales na expenses. Leo sales zangu ni 600. Expenses zangu za leo ni 300. So niko na ile profit ya 300. Hii 300 nasema kwa hii 300 naweza save 150 niwe nitumie nifanye matumizi mengine na hii 150. So lazima kila wakati ukiwa na biashara yote lazima ukuwe na kitu inaitwa record keeping, ndio ujue biashara yako inaenda namna gani, na tukue na hiyo kasha of saving. Tumesema ni bado ni kujifinyilia juu ukitaka kufanikiwa kwa hii maisha lazima bado ujinyime.
Ujinyime.
Kila tunaangalia tukiangazia maeneo yote tuseme hata tukiangalia mambo ya taxes haijakuja saa hii, hata wakati wa Yesu tax ilikuwa.
So tukisema hii maneno ya tax inatumiza, hii kajo imekuwa, hii kitu imekuwa, kuna vitu zingine tunasema we have to live with them.
We have to live with them.
We have to live with them. So ndio nasema mimi niko na hii biashara, nataka kusave hii kidogo kidogo. Wacha nijinyime, nafaa kukula, nafaa kutumia hii pesa venye tu tulikuwa nasema. Nafaa kuja kazini saa 1 na saa 1 fare ni 100. Si nikuje kama 6 na fare ni 50. Nafaa kusema mimi nimepika chakula mingi jana usiku, naweza beba nikuje nayo kazi. So ile cash of saving tukiangazia, kila mtu ako na story yake. Kila mwanabiashara lazima hata akiingia hapa akupatie historia ya biashara yake, akwambie mimi hapa ndipo nilianza. Tukiangalia hiyo mambo ya electronics, na turudi hapo tu nyuma kidogo. Ulikuwa umesema mtu anafanya kazi ya electronics. Kuna mtu anakuwaga ameajiriwa kwa hiyo duka ya electronics. Anashika tu simu. Yeye kazi yake ni kufanya content na hiyo hii charger nafanya hivi na hivi. Anafanya kwa mwenyewe na ameajiriwa hapo.
Ameajiriwa.
Alafu unamwambia niletee hii. Anakwambia kwa duka labda wanauza shilingi 600. Anakwambia pale mimi nitakuuzia 750. Hapo naambia mwenye duka kuna mtu nimepata hapa anataka pisi 10. Si unipunguzie 500. Anakibiza, anapata pesa zake. Huyu mtu kulingana na ile knowledge, lazima nikwambie hata kwa biashara unaenda tu ukisoma, ukisoma. Huwezi kuja tu hivi ati umetoka hapa studio umeenda umeweka biashara ya kuuza electronics. Lazima ukue kwa hiyo biashara, una learn, una learn, una learn, then unaanza mahali. So huyo mtu akifanya hivyo mara 10, si tuseme ako na pesa zake, akipata faida ya 500 kila siku ako na pesa zake. Hata atashika hii vitu aanze kusema hata mimi naweza kuwa na supply. Mimi kazi yangu tu ni kufanya content na supply, content na supply. Ndipo atakuwa akae tu siku moja aseme wacha niregister hii business name na shilingi 850. Nikuje kwako nikutolee receipt ya eTIMS. Na baada yangu mimi taxes zangu nitakuwa na sort. So wakati tu ameanza hivyo, anaanza kidogo kidogo. Kila mtu hata kwa hii maisha lazima akuwe na story yake mahali alianza.
Mahali alianzia. Tinega Damsel, kwa sehemu ambayo watu wengi wanaishi, wewe ungemshauri kijana mdogo, kijana ambaye anaanza anataka kufanya biashara yake, afanye biashara gani?
Inalingana kwa sehemu gani. Kwa maana mtu ambaye kwamba kwa mfano yuko Nairobi na mtu ambaye
Seme huko Umoja ama huko Kawangware ama Kibera.
no. Nataka kuambia kwamba Nairobi nafikiri mahitaji ni sawa ukiwa ndani ya Nairobi, lakini kuna kijana ambaye yupo kule Lodwar, kuna kijana ambaye yupo kule Kisii, kuna kijana ambaye yuko Msambweni huko. Unajua changamoto ni tofauti. Population, biashara, aina ya biashara ambayo anaitaka kuifanya na uhitaji wa ile biashara katika jamii iliyomzunguka. Maana ukianzisha biashara naweza nikawa nahitaji kuwauzia maji, lakini nyinyi maji mko na purifier na mko na supply ya maji. Je, maji nitapata kazi ya maji? Jibu ni hapana. Lakini nikiwaletea katika hiyo hiyo maji mlionayo na mna purifier, niseme nitawauzia ile inaitwa nini ile ya kumwaga chlorine, nitapata biashara.
Chlorine. It goes back to market search.
Lazima ufanye utafiti kidogo, ujue jamii iliyokuzunguka inahitaji nini. Na vile vile tunahitaji kila sehemu pana changamoto za uanzishaji biashara tofauti. Mtu ambaye kwamba yupo hapa Nairobi anahitaji kuanzisha biashara, lazima ajue hii biashara kutoka hapa nilipo. Kwa mfano nataka kufungua hoteli, kuna mahitaji ya watu ambao kwamba huwa wanakosa kula. Kuna watu wanakuja jioni kutoka makazini wamechelewa. Je, nikipika hizi chapati jioni mida ya kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku, saa 8 nitapata wateja? Anaanza na zile chapati. Wanamwambia wewe ukiweka maharage hapa tunamaliza. Anaweka maharage. Kwa hiyo chapati na maharage biashara yake inafanya nini? Inaondoka. Lakini pia unakuta mwingine ameona huyu ameanza biashara ya chapati na maharage, pembeni hatua tatu pia anaanzisha, hatua nne mwingine anaanzisha.
Hiyo pia nataka kuanzisha.
Kwa hiyo wale wateja waliokuwa wanakula hapa wanagawa mara tatu nne. Ndio changamoto ambayo kwamba inatukabili sisi hapa Nairobi. Kitu kingine wakati yule ambapo kwamba alianza na chapati maharage ndio mwanzilishi, ubunifu Wa uendeleshaji wa hizi biashara unakuwa ni mfinyo.
Ni mfinyu sana.
Kwa sababu gani? Hamna mikakati ambayo kwamba viongozi waliopo katika nyadhifa wanatengeneza au kuzungumza na mashirika binafsi kuja kuwapatia mifumo ya kuwa inaitwa nini, kusustain biashara, endurance katika hii biashara. Huyu amefungua the same thing, huyu amefungua the same thing, na wewe badilisha kidogo katika hiyo maharage yake na cabbage na nani na chapati, ongeza cabbage juu ionekane umewazidi hao wawili. Inaitwa kurembesha Wewe utazidi kubaki kwenye mfumo.
biashara.
Kwa hiyo vijana ambao kwamba wanahitaji kuingia kwenye biashara kwa sasa hivi, naomba tu niwaambie kwamba sio rahisi.
Sio rahisi.
Inahitaji kitu cha kwanza uwe na adabu, discipline, self discipline.
Discipline.
Kitu cha pili lazima ufanye market research. Ujue jamii iliyonizunguka inahitaji nini.
Inahitaji nini?
Kitu cha tatu unahitaji kuwa unajua kabisa vinavyohitajika katika ile biashara unayoifanya inapatikana wapi, usafiri wake kuileta hii biashara.
Inapatikana wapi?
Kumbuka tuna shida moja ambayo shida mbili ambayo kwamba labda ndugu yangu ameichukulia ni nyepesi tu kwamba ushuru ulikuwepo tangia wakati wa Yesu au kuwepo tangia wakati wa Yesu, nafikiri ulikuwepo kabla hata Yesu. Ila ushuru wenyewe ulikuwa unakuwa manageable. Ushuru wa sasa hivi ni kukomoana. Unaelewa? Ukiangalia amezungumza kwamba gari unaweza ukasema mimi nikiondoka saa 1 hela imepanda. Wewe ukisema unaondoka saa 12, kuna mwingine na mwingine amefikiria saa 2, ile 100 itarudishwa saa 12. Kwa sababu watu ni wengi.
Kwa sababu watu ni wengi.
Ehe, ndio inaitwa rush. Rush inalingana na mfumuko wa mahitaji kwa wakati ule.
Wa mahitaji kwa wakati ule.
Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba lazima wafanyabiashara ambao kwamba wanachipukiza wafate maneno ambayo kwamba nimeyasema. Na kitu kingine, serikali tulionayo ni lazima pia ijifunze au iangalie hii biashara ndogo ndogo kuwatengenezea. Tuko na machifu, tuko na assistant chief, chief nao kuendelea mpaka ngazi ya regional, sio? Kwa nini wasiwe na budget ya kuangazia vijana katika trainings ndogo ndogo? Wakati wanaita chief baraza kuambia jameni, unaweza ukapitia hapa, jameni, unaweza ukapitia hapa. Unajua vijana wanahitaji kuzungumzishwa. Sometimes sio kwamba ni wajinga, lakini ni kutojua, na kutojua si ujinga.
Ni kutojua. Naam. Si ujinga. Nitakuwa narejea utupe mashinikizo yako kwa serikali, lakini wacha nisikilize kutoka kwake Dennis kuhusiana na mbona biashara mingi hufariki baada ya miaka 2, miaka 3, hasa hizi ndogo ndogo.
Tukirudi hapo, kuna kitu moja tulisema. Biashara yote lazima ukuwe na kitu inaitwa compliance.
Oh, compliance.
You have to comply with the laws of Kenya.
With the laws.
So ushaambiwa hii biashara ndio ufanyie hapa, lazima ulipe, kuwe na hii permit. Ukiwa na hii biashara lazima ufanye 1 2 3. Lazima ufuate hizi laws. Na tukasema, tukarudi hapa tukasema bado poor planning. Inaitwa poor financial decision. Tukiangalia hapo ulikuwa umeuliza biashara, mambo ya biashara. Kuna kitu moja, una identify the need. Ukisema unataka kuanza biashara, hata kama hiyo biashara ukiwa na unataka kitu ya kwanza, lazima identify the need. Alafu uwapatie solution. Then ucomply na the laws. Hiyo ndio nasikia mtu hata kila biashara lazima ukue, hata ukikuja hapa kuleta kufanya, unataka kufanya biashara, kitu ya kwanza unaitishwa makaratasi ama documents. Documents zako ndio nikupatie hii tenda. Kuna ile process hata kwa every hizi organization hata ama mahali mtu anafanyia kazi. Lazima mimi nataka kufanya biashara na wewe, uko na hii na hii na hii. Unataka tufanye biashara na wewe, uko na hii permit, unataka nikupatie biashara, unataka mimi nikupatie hii loan, uko na trading license, uko na KRA pin. Kuna mahali tunasema bado hizi decision, kuna decision zenye serikali ishaweka, zina hizo laws, lazima uzingatie.
Naam.
So tukisema tuna biashara unataka kuanza bila hizi vitu, utakuja tu hapo umesema hii nini yako, hii trolley yako imebebwa na kajo. Kesho umefikishwa kotini. Ukienda miezi kama 6 ushafuga. Mwingine naye amesema mimi wacha nianze Nichukue kama loans. Tuagizie kitu kama loans. Loans kwa bank ni sahi ni around 15.5% ama 16%. Pa hiyo 16%. Twende kwa mtu kama anaitagwa haya Mashailok. Mashailok atakupatia hiyo loan na mpaka 40%.
Mpaka 40%.
So ukiangazia huyu mtu mmoja amesema mimi naweza comply, nianze kidogo kidogo, ni save save, niambie bank nipatie 3,000. Mimi nataka, sitaki kucomply, sitaki kuwa na document zote, wacha niende kwa huyu Shylock. Atakuja tu aangalie huyu mtu ako na hii trolley, wacha nimpatie 2,000. 2,000 na 50% utarudisha kama 3,000. So unaangalia unasema mimi nataka decision yangu yenye nimefanya hii, biashara yako haiwezi rudisha hiyo pesa.
Naam.
Unapata hii biashara yako due to poor financial planning inakufa.
Inakufa. Inakufa. Asante sana kwa mchango huo. Tukimalizia Tinega Damasen, kwa dakika moja, mashinikizo yako kwa serikali kuhusiana na swala la kumanage biashara ndogo ndogo ni ipi?
Mi nafikiri ombi langu tu kama mfanyabiashara ambaye kwamba ameanzia sufuri, pamoja na kwamba moto Kikomba umenitesa kwa muda mrefu, na sasa hivi nategemea kwamba panapo majaliwa nimalizie vibanda vyangu kuvijenga, nimeshavipanga panga kidogo, nirudi tena kazini.
Pole sana.
Serikali inastahili kuja na mfumo wa kuwaangazia hawa wachuuzi wadogo, maana sisi ndio nahisi kidogo tunaishikilia serikali, japo kama ndugu yangu anavyosema walio wengi hawana nyaraka za ufanyaji biashara. Biashara ambayo kwamba inaweza ikapewa bima ni biashara ambayo iko established. Nakumbuka kipindi fulani kulikuwa na Waziri Waiguru chini ya permanent secretary alikuwa anaitwa Mangiti kama sijakosea. Tulizungumzaga kwamba tutafanyaje kulifanya serikali iangalie policy ambayo itawakava hawa wachuuzi wadogo ambao biashara yao sometime inapata hasara kutokana na kukosa nini? Bima. Kwa hiyo tukawa tumeiweka katika mchakato, lakini serikali ilivyoondoka na nini, mambo yakaharibika.
Mambo kila kitu kikaharibika. Naam.
Lakini pana haja ya kurudi tena katika policy review, kuangalia yule mtu. Unajua hizi policy zinazungumza kwamba mfanyabiashara ambao inaitwa nini, insurance, ni lazima ukuwe katika formidable business.
Naam. Kwa dakika sekunde 30, mashinikizo yako kwa serikali ni gani?
Tukiangazia hapo, mashirika yetu ni kuwa hizi kukuwe na harmonization ya tax.
Kwa sekunde 30. Harmonization ya taxes. Kipindi hiki, shukrani.